Pita chini ya ardhi, halafu kuna treni inapita chini ya bahari. Kuna treni inapita chini ya ardhi, halafu kuna treni inapita chini ya bahari. Nikichukua video hii hapa treni inapita chini ya ardhi ni sawa sawa tu na nimechukua video pia ya treni inayopita chini ya bahari, kwa sababu ukiwa kwenye treni ile inayopita chini ya bahari huoni maji, ni kama hii tu. Kwa hiyo nikichukua video hii hapa itakuwa imetosheleza. Umbali wa kutoka juu mpaka chini nitashuka ngazi tatu, kutoka juu mpaka chini ngazi tatu. Inshallah, kisha wewe mwenyewe utakadiria umbali huu wa kutoka juu mpaka chini itakuwa ni mita ngapi kwa urefu. Kwa hivyo leo nitakuonyesha treni hii inayopita chini ya ardhi na nadhani kuna kitu utajifunza. Siku ukisikia kwamba Tanzania pia tunajenga reli inapita chini ya ardhi au chini ya bahari, basi ndio inakuwa kama hivi. Lakini nitakuonyesha pia kwamba jinsi gani ya kuweza kuingiza salio katika kadi ukiwa unasafiri kupitia treni. Unatumia kadi maalum ambayo kadi hiyo unakuwa umeweka salio, utalitumia salio hilo sio kwenye treni peke yake, unaweza kutumia kwenye basi, unatumia pia kwenye boti, unatumia kwenye mapontoni na sehemu nyingine. Yaani kwamba katika vyombo mbalimbali vya usafiri unatumia kadi hiyo. Hakuna ule mfumo wa kukatiwa tiketi huko. Kwa hiyo ukiweka pesa yako kwenye kadi hiyo, basi unakuwa unatumia kadi ile katika kusafiria kwenda sehemu tofauti tofauti. Hii nimeshuka ni ngazi ya pili. Naenda sasa kwenye sehemu maalum kwa ajili ya kuongeza salio kwenye kadi yangu, lakini pia nitatazama kabla ya kuongeza kama salio langu linatosha. Kisha baada ya hapo huenda nisiongeze pia inshallah. Lakini ili kukuonyesha kwamba jinsi gani unaweza ukaongeza salio, inshallah nitaweka.
Sayın yolcularımız, lütfen frenlere öncelik tanıyınız. Kapı kapama sinyalini duyduktan sonra araçlara kesinlikle binmeye çalışmayınız ve kapıların kapanmasına kesinlikle engel olmayınız.
Treni hii inatumia umeme, ni treni inayotumia umeme. Haina dereva hii, maanake haina dereva. Ndio. Kwa hivyo mambo ndo kama hayo. Nimefika hapa sasa sehemu ya kuweza kuongeza salio au kuangalia kama salio lipo kwenye kadi ni hapa. Kwa hivyo inshallah hapa sasa nitaangalia salio langu, lakini pia nitaongeza salio kwa ajili ya matumizi zaidi. Nitaweka kadi,
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
kuna 32.51. Hapa naongeza tele 200. Tele 200 kwa pesa ya Tanzania ni kama
Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
tayari nishaongeza tele 200 kwa pesa ya Tanzania ni kama 20,000 hivi.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
Kwa hiyo na 232
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
ni kama shilingi 20,000 hivi ya Tanzania.
Kartınızı alan işleminiz.
Kwa hivyo inshallah sasa naelekea kwenye metro, treni inayopita chini ya ardhi. Pale ndo sehemu ambayo nitaskani, kisha baada hapo nitaruhusiwa kupita kwenda upande wa pili ili kwenda kupanda treni. Na nikisha skani pale ndo nitakuwa tayari nishalipia nauli.
Kapanmasına engel olmayınız. Dear passengers, the doors must be closed before we can travel further.
Hapa nashuka ngazi ya mwisho, nashuka ngazi ya mwisho, kisha nimeshapita pale.
Please move to the emptier cars and doors and do not prevent doors from closing.
Kuna upande ule pale ni treni ambazo zinaenda Üsküdar kama mishale inavyoonyesha pale, na huku ni zinazoenda Çekmeköy. Takriban dakika 10 zinapishana kila treni kati ya treni na treni nyingine. Hapa ni abiria wanasubiria, na treni ndio hiyo hapo inaingia. Treni ndio hiyo hapo inaingia kama unavyoona. Kwa hivyo wanaoingia wanaingia, wanaoshuka nao pia wanashuka. Wanaoingia wanaingia na wanaoshuka nao wanashuka. Wameshashuka sasa, milango inafungwa kwa ajili ya kuendelea na safari. Kwa hivyo ni kama hivyo. Hapa nipo chini ya ardhi hapa. Nadhani umeona jinsi Mwenyezi Mungu alivyomneemesha mwanadamu akili ya kuweza kuvumbua mambo. Ni kama hivyo. Kwa hivyo treni ile imeenda, na hapa nitasubiri treni nyingine itaingia baada ya dakika chache, kama dakika 8 hivi. Kisha baada ya hapo nitaenda inshallah.